Poa poa za kwako.
Nzuri kabisa, uko vizuri?
Nashukuru Mungu, niko vizuri, niko safi kabisa. Kama unavyoona tunarudi Dar es Salaam na pointi tatu muhimu.
Na tabia mbaya mmewafunga na boti zao mnarudi nazo.
Unajua asili ya Simba, kuna mzee mmoja anaitwa Saidi Salim Bakhresa. Katika wanachama watano wa Simba wale wenye kadi namba, yani kadi kuanzia namba 1 mpaka namba 5, yule mzee naye unampata mule. Kwa sisi kupanda hizi boti hatujaanza jana wala juzi wala majuzi.
Hakika? Hebu niwaambie jana ilikuwaje? Waliyakanyaga wapi?
Kifupi kilichokuja kutokea, yani msemaji wao aliwaponza. Kuna kijana mmoja anaitwa Under 17, kwa jina lingine wanamuita Hashimu Ibwe.
Alikuja na msuli. Akamvalia mnyama msuli.
Yule akamvalia mnyama msuli. Kwa hiyo sisi tulichofanya tukamvua msuli. Na huko yani ilikuwa kama bisi zile zinatatarika.
Hadharani.
Kwa hiyo ile bisi zinavyotatarika zile, wazungu wanaita popcorn, ndo kuiva kwake. Ndo kitu kilichotokea.
Ushindi huu pengine unaleta faraja kiasi gani kwenu nini kama waandamizi, lakini pia kwa upande wa mashabiki mkiwatazama unaleta faraja kiasi gani ikiwa ndo mwanzo kabisa wa ligi?
Kwa kifupi, mpira una kufungwa, kufunga na draw. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club mwaka huu tumesema hakuna draw, ni mwendo wa kushinda mwanzo mwisho mpaka tunachukua ubingwa wa ligi kuu wa nchi hii. Ndio maana tukakwambia ubaya ubwela.
Na clean sheet tatu mechi tatu.
Yaani hiyo ni salamu zao, kwa sababu kuna jamaa fulani hivi wanatokea mitaa Twiga na Jangwani walinusurika juzi chupu chupu ya almanusura, maana refari tu kawafanyia kuwabeba mbeleko. Unajua mbeleko eh? Kuna wale wa mama Kizalamu wale wa zamani wa mama Kizalamu wale wana mbeleko au wanaita mbebeo. Kwa hiyo refari aliwabeba, lakini tofauti na hapo ilikuwa mambo yale yako tofauti, kwa sababu sisi tulianza mechi ya kwanza tukashinda ushindi kwa kishindo, ya pili, ya tatu, lakini wao wanasema oh, kwa nini mnashinda vigoli vimoja vimoja, vigoli viwili viwili, vigoli vitatu? Sasa wao wanaona utamu wa ligi na wanaona uzuri wa ligi. Kwa hiyo hii ni salamu. Kwa hiyo
Sasa anatuambia kikubwa pointi 3.
hayo maneno yao sasa wanasema. Wao ulishawahi kuona listi yao wanavyopanga? Wanakwambia huku Pacome, huku Chama, huku sijui nani, huku Baleke, huku Azizi katikati, mtu anakula 10. Sasa matokeo yake yale wameyakuta.
Ila wana Simba wakorofi, mnasema timu ina mastraika wengi lakini anafunga beki. Kwani imekuwaje?
Sisi wale wachezaji wote wamesajiliwa na Simba na wanalipwa na Simba. Kwa hiyo kila mchezaji kazi yake kutafuta ni ushindi.
Wachezaji wa Twiga na Jangwani?
Wachezaji wa Twiga, wachezaji
Tumeona juzi goli lilifungwa na beki.
hiyo kazi yao, sio kazi yetu sisi. Sisi tunasema kama Simba, kila mtu si kazi yetu atafunga tu. Atakayefunga yote haina shida.
Mlikuwa mkilia sana na safu ya ushambuliaji. Pengine sasa hivi mnadhani imeanza kuimarika?
Kwa kifupi hivi, katika Simba ile tunayoitafuta kuja kuwa Simba, yani hii sasa hivi ni selusi, hata robo bado. Kuna robo, kuna nusu na kuna kamili. Kwa hiyo full package bado. Na hata usajili unaona tuliofanya bado hatujamaliza. Yani bado hatujamaliza. Kuna mtu kazi yao kuwakela. Yani yeye anashindana na Yanga, lakini kila siku anashinda yeye. Yanga mwisho wa siku leo anakuja, oh, huyu bwana kijana wetu, kijana mstaarabu, kijana mzuri, lakini mwanzo alisema huyu hafai, utajuta, utafanya nini? Yani sisi tunasema hatujamaliza.
Bado mnaendelea.
Bado tunaendelea na usajili.
Hebu tuambie kule kwenye soka la vijana imekaaje?
Kule kwenye soka la vijana kwa kifupi, kuna watu ambao wabobezi, nikiwemo na mimi mwenyewe. Sawa, tunasaidia kuskauti vijana mitaani, kuwatafuta na kuwaleta pale waendelee kupambana. Kwa kifupi, tuna vijana wako vizuri na timu iko vizuri. Na huyu kocha wetu sasa hivi ametaka vijana kama watano wapande juu pale. Mtawaona soon.
Kwenda senior team.
Mtawaona very soon. Na wapo senior team wanafanya mazoezi.
Na bado tutegemee kuona idadi zaidi ya watano kuelekea msimu mpya wa Landa senior team.
Yaani kwa kifupi hivi ninavyokuambia hatujamaliza. Yaani ninamaanisha hatujamaliza. Ubaya ubwela.
Malengo yenu kama nyie kwenye upande wa soka la vijana kwa msimu huu umekaaje?
Malengo yetu kwenye upande wa soka la vijana, kuna malengo ya sasa hivi, kuna malengo ya kesho na kesho kutwa. Yaani tuna malengo makubwa makuu. Moja, malengo ya kutafuta vijana. Unajua kulea vijana ni shida. Unaweza ukamwandaa kijana kwa kesho au aijue kesho yake, lakini end of the day kijana yule anakuja anabadilika katikati. Una invest pale pesa kwa sababu wanakula, wanalala, Wanapelekwa sehemu kadha wa kadha, wanatakiwa wawe na uniform na matunzo, lakini mwisho wa siku unaweza kuta wanakuangusha. Na unaweza ukawa na vijana 60 lakini utakaonufaika nao labda watano au sita. Uzao wa kina Ajibu uliopita na uzao uliokuwepo sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ilifikia stage miaka mitatu iliyoisha hadi mitano katika ligi ya Tanzania, vijana waliotoka Simba B walikuwa ni zaidi ya timu zote za ligi kuu wanacheza. Kwa hiyo ule uzao wa design ile ndio tunataka kuurudisha sasa hivi. Kwa hiyo tajiri kapania na mainvestor wapo wameinvesti, sawa. Kwa kifupi, pesa ipo, tunafanya kazi na tuna walimu wabobezi, kwa hiyo mambo yataenda vizuri tu.
Tutegemee kuona makubwa zaidi.
Yaani subirini muone makubwa zaidi, kwa sababu unaona kama ukienda kama ASEC pale, wao kazi yao sio malengo yao kuchukua klabu bingwa Afrika, wale malengo yao kuzalisha wachezaji na kuuza. Ila wanapofika sio nusu finali, robo finali, sijui finali, yani yale ni malengo tu ambayo yanatokea. Lakini wale malengo yao kuuza wachezaji, mchezaji acheze, aonekane, apate timu, ile timu ipate profit, ndio maisha. Kwa hiyo na sisi Simba Sports tunachokifanya sasa hivi, tunatafuta vijana mitaani, tunawaweka pale wapambane, wajipambanie wenyewe. End of the day waje wafanikiwe kwenye maisha yao. Hata usipofanikiwa kucheza timu kubwa Simba, unaweza ukacheza timu yoyote, maisha yakaendelea.
Kaka, shukrani sana.
Naomba nikushukuru na mimi, asante sana.